Nyanja TV habari. Kampuni ya Kabugama na Riepa Investment yenye makao yake makuu jijini Dodoma inayoagiza zana za kilimo kutoka nchini China kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo na uvuvi nchini. Kampuni hiyo inayojihusisha na utoaji wa mikopo ya matrekta kwa mikopo isiyokuwa na riba kupitia ofisi za taasisi ya NEITF iliyopo mkoani Shinyanga, wananchi kupitia kada ya vikundi, vijana na kada ya watumishi wa umma. Kampuni hiyo pia inaingia mkoani Katavi, lengo ikiwa ni kuwainua wakulima wakubwa na wadogo. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kabugama na Riepa Investment ndugu Adeodatus Gama akifafanua vigezo vinavyotumika ili kupata mkopo huo usiokuwa na riba.
Vigezo vya muhusika kuweza kupata hiyo nani hiyo mikopo
Mikopo ni kwamba kuna fomu ya mkopo 30,000, alafu anadhaminiwa na mtendaji kwenye ile fomu, anadhaminiwa na mtendaji na mwenyekiti wa eneo analoishi, alafu na yeye anakuwa na picha moja na ya mrithi wake, maana sio wanadamu bana. Ukifa lazima kuwe na mtu ambaye anaweza akaendeleza ule mkopo. Umeona eh?
zinakuwa kama vile ni kama bima fulani au inakuwaje hiyo?
Hapana, bima unajua ni kwa ajili ya usalama wako wewe mwenyewe na ile trekta. Unakata bima ile ya 118,000 ile unakata kama magari unavyokata. Lakini baada ya hapo ukisha kama unataka huo mkopo, manake unalipa nusu au isipungue milioni 20, kwa sababu mfano New Holland horsepower 45, horsepower 75 ni milioni 45 hiyo four wheel. Alafu ina jembe lake la chapa samaki ni milioni 7, lakini sehemu zingine chapa samaki inauzwa mpaka milioni 12. Sisi ni milioni 7. Ukijumlisha unapata milioni 52. Unatakiwa ulipe nusu ya milioni 52 ambayo ni milioni 26. Sasa ukiwa una mapungufu isipungue chini ya milioni 20. Sasa hapo unapata mkopo kwa hiyo trekta. Ukishalipia hiyo, ukichukua fomu umejaziwa, imekamilika, unalipia hiyo kama ni milioni 20, unapata trekta na jembe. Pesa iliyobaki tunaigawanya mara tatu, maanake ni miaka mitatu. Ule mwaka uliochukulia hatuhesabu. Kwa hiyo ni miaka mitatu, kila mwaka unalima, unavuna, unauza, ndipo unatoa marejesho. Unaona? Kwa hiyo ni mkopo usio na pressure na hauna riba
Hamna pressure.
Maana yake unalipa kwa mwaka, sio kwa
kwa mwaka, kila mwisho wa mwaka, kwa mwaka hata uamue mwanzo. Mfano, umekopa mwaka huu, tumekupa trekta mwaka huu, si ndio kilimo? Unaingia kulima, sisi tunakungoja uvune.
Mpaka mwezi wa 12 tena.
Yaani hatungoji mwezi wa 12, hata ukianza mwezi wa kwanza, sisi tunakuacha kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Hapa katikati utajua wewe unalipa muda gani, kwa sababu hatujui utavuna lini, utauza lini, umelima nini, umelimia watu. Kuna mwingine analimia watu ndo alipe, huwezi kumzuia. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, akishavuna ameuza kila kitu, hamna pressure, anakuja kutoa kile kipande cha ule mwaka, kwa sababu kuna miaka mitatu, na hiyo miaka mitatu haina riba. Sisi hatuna riba kwenye mikopo yetu, tunagawanya hela kama ilivyo,
Kwenye ile iliyobaki unagawa.
ile iliyobaki tunaigawa kama ilivyo, unailipa kama ilivyo, hatukuzidishia hata senti 5. Ni bora ipungue. Umeona? Ni bora senti 5 ipungue kuliko tukuzidishie, lakini hatutaki riba. Umeona eh? Kwa hiyo mwaka wa kwanza ukishalipa, basi unasubiri kulima tena. Ukilima tena mwaka wa pili hivyo hivyo. Mwaka wa tatu unamaliza. Sasa inapotokea kuna labda umetokea mfano mwaka huu mafuriko, umemkopesha mtu wa Hanang kule mziki wake, si ndio maana mpaka trekta zinaelea zile.
wa Hanang'.
Sasa sisi huwa tunaongeza mwaka mwingine wa ziada, mwaka wa 4. Sasa mfano kwa mkataba ambao tumeingia na kampuni ya Mheshimiwa Machumu hapa, ni kwamba sasa nyinyi mnakuwa mko nje ya utaratibu ule ambao tunao sisi wa kampuni kule. Utaratibu wa vikundi na mashirika yake ni miaka 4 moja kwa moja. Ukikopa hela iliyobaki inagawanywa mara nne, na hiyo ni ofa ya Machumu peke yake. Kwa hiyo ukitaka kupitia kwenye ofa ya mteremko, bora ukope kupitia Machumu. Ukipitia kwenye utaratibu wangu wa ofisini Dodoma Sido, utaratibu wangu ni miaka 3. Nagawanya mara tatu, sina riba. Na kwa Machumu ukija miaka 4 hakuna riba.
Hiyo kwa Machumu kuna unafuu, kwa sababu tunachotaka aendeleze vikundi, aendeleze vijana waingie kwenye kilimo, ahamasishe kilimo. Kwa hiyo yeye tumemwekea unafuu zaidi kuliko kule tunapo makao makuu tunapokopeshea sisi. Kwa hiyo ni bora ukope kwa Machumu kuliko ukija kwangu mimi nasimamia misimamo.
Namba mbili,
Naam.
Namba mbili, guarantee yake inakuwa?
Garanti ni mwaka ile trekta ukipewa, kwa sababu ni mpya kabisa tunakupa. Unachana nylon mwenyewe. Brand new tunakupa. Ile karatasi unachana mwenyewe. Trekta hiyo garanti inakuwa kwenye engine na gearbox. Tunakupa kwa mwaka huu mmoja. Engine na gearbox sawa, lakini unaweza ukaua gearbox kwa uzembe wako, tutakuuzia spare. Kwa sababu lazima na sisi, wewe umeharibu kitu, lazima tutume mafundi wetu wakajiridhishe imeharibika kwa makosa ya kiwanda ama wewe. Kama kosa umelifanya wewe, utawajibika kulipia zile spare.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, mimi ni Laurent William wa Nyanja TV.